Mkandarasi nakupongeza sana, uendelee hivyo hivyo, maana sije nikarudi tena baadaye tukaanza kugombana. Mara nyingi tukienda kwenye miradi tumekuwa tukigombana na wakandarasi, hawafanyi kazi yao kwa wakati, hawafanyi kazi vizuri, lakini wewe kazi yako tumeikagua. Kwa kweli ni kazi ambayo imefanyika vizuri sana na inafanyika kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba uendelee hivyo hivyo, na tunatarajia kwamba utaimaliza kabla ya muda ambao umepangwa. Kwa hiyo ukimaliza mapema itakuwa vizuri zaidi, ili Watanzania na hata Watanzania pamoja na watumiaji wa maabara hii nje ya nchi waweze kuanza kuitumia mapema, ili malengo ya serikali ya kuweka maabara hii yatimie mapema zaidi. Ndugu wageni waalikwa, kama nilivyosema, ujenzi wa maabara hii ni sehemu ya juhudi na mipango ya serikali katika kuimarisha afya na usalama wa wananchi na mazingira kwa ujumla. Maabara itakapokamilika itaongeza ufanisi wa kufanya tafiti mbalimbali katika sayansi ya nyuklia ambazo zitasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, kiuchumi na hata kiusalama. Pia maabara hii itaongeza uwezo wa nchi katika kuchunguza na kuimarisha usimamizi wa uchimbaji wa madini ya urania, ambapo kuna ujazo wa takriban jumla ya tani 73,480 kwenye eneo mbalimbali katika nchi yetu. Pia maabara hii itaboresha kwa kiwango kikubwa huduma za tume katika ugunduzi wa viasili vya mionzi kwa ajili ya kulinda wananchi na mazingira kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, nimeeleza kuwa kukamilika kwa maabara hii changamani ambayo ninaenda kuweka jiwe la msingi vipunde kutaongeza upimaji wa sampuli za vyakula kutoka sampuli 27,000 hadi kufikia sampuli 40,000 kwa mwaka. Lakini pia kutaiwezesha tume kuhudumia watu takribani 2400 ukilinganisha na sasa wanahudumia watu 1600 kwa mwaka. Lakini pia maabara hii itaiwezesha tume kutoa mafunzo kwa mujibu wa sheria kwa takribani wafanyakazi 1600 ikilinganisha na uwezo wa sasa wa wafanyakazi 300 tu. Hivyo ninatoa wito kwa taasisi mbalimbali za serikali na watu binafsi, watafiti na wananchi kwa ujumla kutumia fursa hii adhimu ili wanufaike na uwepo wa maabara hizi. Kama nilivyosema, awamu ya kwanza imekamilika na inatumika. Kwa hiyo wananchi wanaweza kuanza kutumia sasa uwepo wa maabara hizi ambazo zimejengwa, lakini hii awamu ya pili itakapokamilika basi tutakuwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo naomba sana wananchi watambue jitihada za serikali na waje kunufaika kwa kutumia maabara, kwa sababu lengo ni kuwahudumia wananchi, kuhakikisha kwamba tunawalinda dhidi ya mionzi na kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi ya mionzi salama. Napenda kutoa wito kwa mkandarasi na msimamizi wa kazi kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa kiwango cha hali ya juu ili hii maabara changamani ianze kufanya kazi kwa wakati. Nimemwona mshauri elekezi ni Mtanzania mwenzetu, na kwa kweli nikupongeze. Hili jengo ni zuri kubwa, umelitengeneza na umebuni mchoro na kuliandaa vizuri. Kwa hiyo naamini utalisimamia ili pia likamilike kwa uzuri huo huo ambao umeuweka katika michoro yako. Kwa hiyo naamini kwamba hapa hakuna kulala mpaka maabara ikamilike. Mkandarasi, mshauri elekezi, hakuna kulala mpaka jengo hili likamilike. Basi ndugu zangu, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kushukuru tena management ya Tume ya Nguvu za Atomiki kwa kunialika katika hafla hii muhimu, na isingekuwa ugonjwa wa corona hapa pangekuwa hapatoshi. Tungekuja, tulikuwa tumealika watu wengi, lakini kutokana na hii changamoto basi tumeona tu tufanye kwa kuzingatia maelekezo ya serikali kwamba mikusanyiko ya nje isiwe na watu wengi kwa ajili ya kujikinga. Lakini kupitia vyombo vya habari Watanzania wataendelea kuona kazi ambayo serikali yao ya awamu ya tano imeendelea kuifanya kwa dhati. Mambo kama haya yalikuwa yanaonekana kama hayawezekani, lakini rais wetu wa awamu ya tano Anaweka vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaonekana haviwezekani kuonyesha kwamba inawezekana, na kila wakati amekuwa anasisitiza kwamba nchi yetu ni tajiri. Tukiendelea nidhamu katika ulipaji wa kodi na tukaendelea nidhamu katika matumizi ya fedha za umma, ninaamini pia tutaendelea kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuweka jiwe la msingi katika maabara Mtambuka, maabara changamani.
Asante, makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri.